Jumatano tulivu kabisa tarehe 28 mwezi wa 4 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Namungo Pyramids kumalizana mechi zinazobeba ubingwa Simba Sports Club. Basi kuweza kuzijua zimo ndani ya gazeti hili. Na Simba Sports Club katika ligi kuu Tanzania bara imeweza kushinda goli 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji FC na kuendelea kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Geay abadili gia safari Olimpiki. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Shabalala awekwa sokoni shilingi milioni 392. Yanga karibishwa kuchuana na Mamelodi na Kaizer Chiefs, hiyo ikiwa ni thamani yake kwa mkataba wa miaka mingapi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Nabi atoa mkakati Yanga kwa Prisons. Mbappe aanza kuulizia soka la England Hispania. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Nabi awaendea kivingine Tanzania Prisons. TPBRC kutangaza hatma ya mfalme leo. Dar es Salaam Young Africans wametua Mbeya wakitokea Dar es Salaam baada ya kumaliza mchezo wao dhidi ya Azam FC baada ya kupoteza mchezo huo kwa goli 1-0. Mchezo dhidi ya Tanzania Prisons itakuwa ni mchezo wa Azam Sports Federation Cup kwa maana ya kombe la shirikisho. Makatibu wakuu waandaa mikakati wa michezo. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema Yanga haijakata tamaa ubingwa, ni ule ubingwa wa VPL, lakini baada ya kupoteza goli 1-0 mbele ya wana lambalamba Azam FC. Habari nyingine nasema Mwadui Eduwaza Gwambina, Shabalala gunzo mitandaoni. Nagelsmann kocha mpya Bayern Munich. Habari kamili katika ukurasa wa 22. TFF yazipongeza Copco Baga Friends Nyaishozi. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Uhuru linapambwa na habari kubwa inayosema Nabi asema yupo tayari. 18 muda wa mkataba wa kocha Nabi aliotia saini kwenye kikosi cha Yanga, na maana ni miezi 18 tu, mwaka mmoja na nusu. Simba yatesa kombe la Magufuli. Na habari nyingine nasema Tanzania yafanya upelelezi AFCON. Nisha amvalisha mke mwenzie. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Navas ajitia kitanzi. Kumekucha gofu Lugalo. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema waje Yanga. Kina nani hao? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na matokeo VPL ni Simba Sports Club wameshinda magoli 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji hapo usiku wa jana na kuendelea kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Na tatu bora hapa iko Simba Sports Club michezo 25 pointi 61, Yanga Sports Club nafasi ya pili michezo 27 pointi 57 na Azam FC michezo 28 pointi 54. Kwa hiyo Simba Sports Club waliendelea kukaa kileleni wakijinafasi kwa pointi hizo 4 tofauti ya Dar es Salaam Young Africans na wao pale kileleni, na huku Dar es Salaam Young Africans wakiwa na michezo mingi zaidi ya kucheza, ambapo Simba Sports Club ana michezo miwili pungufu na ile ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo Simba Sports Club ana michezo 25 na Azam na Dar es Salaam Young Africans ana michezo 27, wakati Azam FC wao wakiwa na michezo 28, lakini wote hawa wakiwa wanazidiwa pointi na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Habari nyingine nasema Nabi awaweka mtukati Saido Yakuba. Mchezo unaofuata ni Azam Sports Federation Cup dhidi ya Tanzania Prisons huko katika uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga. Mo Salah Mane waanikwa.
Kwa lipi hilo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Namungo ishu iko hivi kafu namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na ligi kuu leo Jumatano ni Mbeya City versus JKT Tanzania saa 10 kamili jioni Sokoine. PSG City battle hili balaa, big match ni kati ya PSG na Manchester City leo Jumatano saa 4 kamili usiku. Na ndani ya boksi ni kolamu mpya ya Oscar mzee wa vituko huyu. Habari nyingine nasema kibanda umiza Azam ilimsajili Dube, Yanga Sarpong. Haya bwana, unabeza namna gani? Basi utajua ukishanunua gazeti lako hili la Mwanaspoti. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema EPL watonywa mpo Mbappe huyo mbebeni. Usiku wa matajiri wa Kiarabu UEFA. Haya ndio gazeti la Mwanaspoti. Na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inayosema mkataba wa Shabalala Simba funga kazi. Mechi 46 dakika 4014 mabao matano thamani milioni 100. Habari nyingine nasema baada ya kuwaua Dodoma, kituo kinachofuata ni Jangwani. Baada ya kuwaua Dodoma FC, kituo kinachofuata ni Jangwani. Simba wanaongoza kila kitu, Luis apewa tuzo. Katika kikosi cha Simba Sports Club wanaong'aa ni Kagere ambaye amefunga magoli 11 akiwa na assist 0, huku Boko akiwa amefunga magoli 10 akiwa na assist 2. Chama amefunga magoli 7 assist 13. Luis Miquissone mabao 7 akitoa assist 9 na Mugalu akifunga magoli 8 akiwa na assist moja tu hadi sasa. Na msimamo ligi kuu, Simba Sports Club pointi 61 ikifuatana na Yanga pointi 51 na Azam FC pointi 54. Habari nyingine nasema Mafia Simba aichambua Yanga, asifu ulinzi, aponda viungo, ni yule yule anayetumiwa na Simba. Ni mtaalamu wa uchambuzi autazama timu pinzani. Na habari nyingine nasema Nabi awaficha mastaa Yanga Sports Club Mbeya. Tumalizie na gazeti la Risasi katika upande wa burudani likiwa limepambwa na habari kubwa inayosema waziri awachana Harmonize Rayvanny akemea msururu wa wapenzi. Na habari nyingine nasema Pengo amkabidhi sanamu ya Bikira Maria Mama Janeti. Na Shigongo anika mbinu kuokoa maisha ya wachimbaji wadogo. Basi gazeti hili la Risasi Jumatano ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatano tarehe 28 mwezi wa 4 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatano njema.